Ni masikio na macho kufuatilia tu nini ambacho kinaendelea.
Sawa.
Morning Express.
Kwingineko bana, mkuu wa mkoa wa Arusha RC Paul Makonda amesema mradi wa kupeleka umeme katika vitongoji 186 wenye thamani ya shilingi bilioni 78 utawezesha kila mwananchi wa mkoa huo kunufaika na huduma ya nishati hiyo.
Ehe. Ndio. Ulivyoanza ile mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda akasema amejibu nini? Kumbe alikuwa na haraka.
Huyu hapo. Maendeleo wakati mwingine tusikilize bwana.
Lakini chini ya uongozi mahiri Daktari Samia na kubaki na msimamo wa kupigania maendeleo ya wananchi bila kujali maneno na kelele, leo hatuna umeme wa mgao mgao kama ambavyo tumepita kipindi cha miaka mingi hapa nyuma. Leo taifa letu lina umeme kuliko mataifa mengi tajiri barani Afrika kama ambavyo watu wengi walifikiria. Huu umeme tunaoongelea leo, umeme na mradi wa vijijini, umeasisiwa na kupangwa kwa malengo mahususi chini ya uongozi wa chama chetu cha Mapinduzi ili kumtulia mzigo mwananchi wa kawaida ambaye atakiwa alipe zaidi ya 300,000 kuunganishiwa umeme. Sasa kwenye vijiji na vitongoji vyetu wananchi wataunganishiwa umeme kwa shilingi 27,000.
Haya, mkuu wa mkoa wa Arusha huyo.
Bwana
Mambo maendeleo pia wakati mwingine tunayasikiliza mjomba. Usipende tu kusikiliza kesi sijui nani wakijibu, akijibu tu.
wakijibu akijibu tuhuma.
Wakati mwingine pia tusikilize maendeleo kama haya. Wananchi Arusha wanatarajiwa kuwa na umeme wa uhakika.
Unachukua zako 27,000 tu hapo.
Pata umeme.
Maisha yanaendelea. Sema hii nakumbuka ile taga nani hii. Ile tafuta nikuvute hii. Kipindi kile wakati inaletwa ile. Mijini, yani mijini bei yake inakuwa kubwa alafu vijijini kidogo mambo yanakuwa ilivuta sana watu.
Mambo na kwa sio.
Inakuwaje? Mjini hapa watu laki na ushehe huko. Alafu vijijini bei kitonga, wote wale wale wa Tanzania.
Jamani.
Na nini unakumbuka lakini ili nani sana.
Nakumbuka vizuri.
Mkoa kama ameshindilia na yeye tu. Basi vijijini raha.
Sawa.
Morning Express.
Bwana, kwenye siasa nimeona pia kiongozi wa zamani wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe akitoa ramani.
Zito.
Magazeti mengi yameandika ametoa ramani.